Audio Jungle. Audio Jungle.
Nini chama kinamuelekeza mgombea endapo atapopata ridhaa ya kuwa diwani katika kata hii?
Ilikuwa milioni 26,200.
Chama kinamuelekeza mgombea atakapopata ridhaa kuwa diwani katika kata hii ni kwenda kuwawakilisha watu kwa kuwasemea.
Ipate 100,000 na
Tumemwambia usiseme utawajengea watu sijui madaraja, sijui utawajengea barabara, atazijengaje? Bali atayachukua yale matatizo yao. Kama ni barabara atakwenda kuwasemea. Na unaweza tu sio kuwasemea tu, ni kuhakikisha barabara zinajengwa. Mimi nimemwambia hata kama ni kwenda kulala pale, wamkute pale asubuhi akalale pale, ili mradi barabara zijengwe, ili mradi zile kero zote za wanabuzilasoga zitatuliwe. Ndicho tulichomuelekeza. Tumemwambia usiwe mwakilishi tu wa maneno, uwe mwakilishi wa vitendo. Ndicho tulichomuelekeza kikubwa. Na atakapokwama kule, sisi viongozi wake tupo, tutasimama kidete mpaka kitaeleweka. Nimepita kule nimeona inasikitisha, na tumeamua kulibeba hili kwa nguvu zetu zote sisi AAFP, na tunaweza.
Nini unawaambia wananchi sasa kuelekea tarehe 20 siku ya kupiga kura?
Mimi ninachowaambia, tarehe 20 siku ya kupiga kura, mgombea wetu Bi Rehema yuko namba 1 kabisa. Rehema Hussein Heri namba 1 kabisa, chama AAFP. Hebu tufanye mabadiliko. Kama kula chakula, tumekula chakula miaka mingi sasa, kimefika hapa hakipiti, tubadilishe sasa. Kubadilisha chakula nasema maana yake nini? Tubadilishe, tulete mtu, tusiangalie chama, angalia mtu atakufanyia nini. Hicho sisi ndio tulichokilenga. Asante.
Mimi kwa majina kamili naitwa Rehema wa Hussein Heri, ni mgombea kupitia tiketi ya AAFP. Kitu kikubwa ambacho nitakuja kuongea na wana Isome siku ya kesho, nataka nije niongee nao kuhusu miundombinu. Kwa kweli, yani kote nilikopita katika kata hii ya Buzilasoga, kwa kweli inasikitisha. Inasikitisha sana. Barabara hakuna. Kwa kweli barabara ni ngumu. Yani sio kwamba yani barabara hakuna. Kwa kweli kwa mazingira ambayo nyinyi mnaishi hapa, ni mnaishi mazingira magumu sana. Nyinyi ni wakulima wazuri, mnalima chakula vizuri. Lakini mnapolima kile chakula mnalima kwa sababu mfanye biashara na kingine mpate chakula cha kukizi majumbani kwenu. Lakini mnapofanya biashara zenu hamna sehemu ya kwenda kukitolea kile chakula kukipeleka barabarani. Barabara ni mbovu. Mimi mwenyewe nimepita kwa shida kubwa sana. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba wana Isome kesho tarehe 15 naomba tuwe pamoja ili tuongee mambo mengi sana. Nina mengi ya kuongea. Sio hayo tu, nina mengi sana ya kuongea. Kwa hiyo ninaomba tu kwa siku ya kesho, yani kwa leo naomba niishie hapo. Kesho tutaongea mengi sana, mtakuja mnisikilize, nina mengi sana ya kuongea. Kwa kweli kwanza nina uchungu.
Maswali
Nitakuwa hapa center. Swali lolote la kuuliza labda?
au kuna changamoto ambayo ipo diwani?
Kesho ndo tutakuwa nao majibu.
Changamoto zitakuwa kesho.
Changamoto zitakuwa kesho.
Changamoto zitakuwa kesho.
Sawa, asante.
Audio Jungle.